Trust TV kama kawaida tulikuwa tumesema mwanzo tukiwa mtaani, na sasa tumetoka kukutana na mashabiki wengine tofauti wa Simba, na sasa tumekutana na shabiki mwingine wa Simba wa kike.
Kwa jina naitwa Lilian, ni mshabiki wa Yanga.
Lilian, shabiki wa Yanga.
Yeah.
Umeanza lini kushabikia Yanga?
Na kama miezi 4 hivi.
Miezi 4. Na ni kwa nini, kipi kilikufanya uishabikie Yanga kabla ya miezi 4?
Nilipenda kuwa timu niwe Yanga.
Uliipenda tu Yanga. Okay. Mpaka sasa kwa miezi 4 yote ambayo umeshabikia Yanga, kuna mchezaji gani ambao unatamani unahisi huyu ndio alinivutia kuingia kwenye kuipenda Yanga?
Nimemsahau jina kidogo.
Umemsahau jina kidogo. Okay. Sawa. Sasa kwa sababu ni shabiki mpya ambaye umeipenda Yanga moja kwa moja, lakini naamini kuna mashabiki ambao wanakutazama, mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao wameongezeka kwenye kile ambacho wao walisha kuwepo kwenye ushabiki. Dada, mchezo wa jana Simba umeangalia?
Nimeangalia.
Unawaambia nini Simba matokeo ya jana uliyopata?
Waendelee kujipa moyo.
Waendelee kujipa moyo. Wajipe moyo, wasikate tamaa.
Wajipe moyo, wasikate tamaa.
Okay, safi. Lilian, mchezo wa jana Simba umesema unawaambia mashabiki wasikate moyo.
Be.
Na wewe mchezo wako baadaye unautathmini vipi?
Yaani naomba kwa kudra za Mwenyezi Mungu Yanga tuweze kufunga. Nimeweza.
Yanga hawezi kufunga baadaye. Kuna mchezaji ambaye unatamani baadaye aanze au aanzie nje? Yaani mchezaji gani unatamani wewe kocha baadaye amwanzishe wewe first 11 au aanzie sub? Yupi ambaye unaweza kumuona?
Pagumu.
Lilian, asante kwa muda wako. Tutaendelea tena baadaye.